Nilikuwekea story kuhusiana na video ambayo inasambaa hasa huko X ambayo ni hii hapa. Nitakuwekea pia hapa uione kwa mara nyingine vile ambavyo huyu jamaa alikuwa anakamatwa. Kumbe hawa ni polisi, lakini kama unavyoona hapa hawajavalia sare na vitu kama hivyo. So ni video ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana huyu bodaboda ametekwa. Sasa polisi walihusishwa na hili hapa tukio, na polisi sasa wamekuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na video hii ambayo inatambaa huko Twitter. Nilikuwekea hiyo story hapo nyuma, unaweza ukapita ukaiona jinsi Ntobi alivyomuuliza Rais Samia kuhusiana na hiki ambacho kinatokea. Sasa polisi wametoa taarifa kwa umma, wameandika hapo ufafanuzi wa video mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Aliyekamatwa ni mhalifu aliyekuwa akitafutwa na polisi kwa tuhuma za uporaji wa kutumia pikipiki. Kwa hiyo taarifa kwa umma. Picha hii mjongeo iliyopo kushoto inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao. Ni tukio la ukamataji lililofanywa na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassan alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili ama plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina maarufu vishandu. Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baadaye polisi walifanikiwa kukamata katika eneo la Maili Moja ilikuwa haina namba ya usajili. Wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi kujitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Ndugu zake nao wanazo taarifa kuwa anashikiliwa katika kituo hicho. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi Dodoma, Tanzania. Sinaelewa vizuri, so polisi wamezungumza hivyo. Ngoja tuone comment. Huyu anasema kwa jinsi bodaboda walivyo na umoja, angekuwa sio kishandu hapo hiyo gari isingetoka. Atakuwa anajulikana. Huyu anasema au sio wenetu. Huyu anasema kwa nini sasa polisi wetu hawapendi kuvaa sare ili isiwe kama kitambulisho? Huyu anasema wao wanavaa sare wanapoenda kukamata watu wanaweza kupigwa na wananchi. Okay, huyu anasema hapo sawa, maana tusingeelewa. Huyu anasema sasa kishandu mmoja tu ndo mnamkamata kama mtu ambaye ana bomu la kujitoa muhanga. Okay, huyu anasema sasa polisi mbona wamepata tabu sana mpaka kutumia jiwe. Okay, wanasema jeshi letu la polisi kwa kweli mnafanya kazi vizuri sana. Mungu azidi kuwapa uhai na uvumilivu. Huyu anasema nchi yangu, anasema subirini siku tuje kuchomana visu. Alafu ndo mtajua kuwa huwa mnakamata watu au mnateka watu. Suni kuna mtu atapigwa kisu ya kwenye kolomeo ndo tutaanza kuheshimiana. Yeye ameandika hivyo, anasema kwa nini msivae uniform sasa? Huyu anasema asante kwa ufafanuzi, maana wapotoshaji walikuwa wanasema story tofauti kabisa. Mimi ndo maana naipenda hii page, inatoa ufafanuzi wa kutosha. Hauwezi kuelewa ikiwa una chuki na au haujaruhusu akili yako kuelewa, lakini maelezo yanayotolewa huwa yamejaa, hayahitaji kurudia. Asante sana jeshi letu, Mwenyezi Mungu awe nanyi kila wakati. Okay, huyu anasema kutokana na hali ya kiusalama kutokuwa sawa, ni wakati jeshi la polisi kutumia magari rasmi ya polisi pamoja na kuwa na polisi mmoja au wawili waliovaa sare za jeshi la polisi kwenda kukamata mtuhumiwa kwa gari binafsi itakuja kuleta maafa kwa raia na polisi, kwa kuwa kuna watu wasio waaminifu watatumia njia hii kufanya uhalifu wao. Samia akatagiwa hapo. Rais wa Jamhuri ya Muungano amemtagi hapo, umeelewa vizuri. Anasema polisi kafuga rasta akacheka. Huyu anasema kama ni kishandu sawa, tena polisi kunyweni soda.
Okay, huyu anasema hongereni polisi, ila next time hakikisheni kuna kuwa na mmoja wenu mwenye uniform au muwe na gari ya polisi kuondoa taharuki kwa jamii. Kiusalama anaelewa kuvaa kiraia sio shida, ila kumwadaa adui ila hakikisheni kuna mmoja wenu awe na sare. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake na jeshi la polisi limetoa ufafanuzi huo, huku wengi wakiwaambia polisi wao wanavaa sare kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mtazamo wako ni nini? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Anapiga tukio huko.
Lakini si watu wange waje na nani, waje na kitambulisho.
Serious mwanangu.
Watu wanamchukua jamaa, anapiga msaada na watu hawataki.
Eh.
Mtu anachukua jiwe, anatumia jiwe. Jiwe yule jiwe mwanangu. Eh, mama.
Eh.
Bastola?
Eh.
Eh. Eh. Eh, ni bastola?
Mm. Oya, serious mwanangu.
Eh, eh.
Natakiwa tumsaidie yule jamaa.
Oh, usiingie mwanangu, ni matatizo. We Tolu we.
Tolu.
We toka hapo.
Sogea bwana. Sema washikaji nao utapiga tukio huko.
Ah, lakini sio kwa mataji sio namna hiyo.
Alafu unaona yule jamaa mpiga milasta, yule polisi gani apiga milasta vile?
Eh. Kwa mataji sio namna hiyo. Eh, mwana anapambana. Mwana anapambana kinoma. Eh, mwanangu, gari unakula ni muhimu sana. Sasa mwana amesimama anazuia hapo. Ah, wameweza. Ah, kamata gani sasa hapo mwanangu?